Ibra. Mimi nimeingia Yanga 2013, 2014, 13, 14 ndo nimeingia Yanga mwaka wangu wa kwanza ambapo nimetokea katika klabu ya Shangani FC kule Zanzibar.
Nishapita kuja mara kwanza 20. Lakini kwa viongozi, kwa nini Makapu mnamleta Makapu timu yake inafanya vizuri, kwa nini mnamuona kesho analetwa yeye, kuna mtu mwingine yeye aliletwa, lakini kuna mtu mwingine ambayo viongozi wamemtia mkono, kwa sababu ile kipindi kile ile maboresho ilikuwa na yeye.
Maisha yangu ya soka ya klabu ya Yanga ni mazuri tu, ni mazuri sana. Nimekutana na walimu tofauti tofauti. Nashukuru Mungu nimejaribu
Kwa hiyo hela zilikuwa zikitoka matumizi ama 50-50, akapanga anatoka 30,000,
kuwasikiliza wanachosema na kuweza kufanya vizuri. Mpaka sasa hivi nipo katika timu ya Yanga na nitaendelea kuwepo kwa muda mrefu.
kama ilikuwa 20,000 kama anatoka 20,000.
Saidi Makapu, labda nafasi yako katika kikosi cha Yanga imekuwa sio ya kudumu sana, mara unakuwa unakaa benchi, mara unakuwa unacheza.
Kwa hiyo isha hela 44. Kwa hiyo nikatoa kwa hiyo alikuja nyumbani.
Pengine nini tatizo kwako?
Mi naona tatizo ni kubadilisha badilisha walimu, kwa sababu walimu wanakuwa hawadumu katika timu zetu kubwa hizi, wanakaa kwa muda mchache.
Bwana, unakumbuka matumizi yetu. Kwa mimi ninapokaa mimi uwanja uko na ya amani.
Kwa hiyo atakuja mwalimu huyu ana mfumo wake, mwalimu huyu ana mfumo wake.
Siwezi nikachukua viatu vya mtu mwingine kwa sababu mimi nilikuwa sina kumuona viatu wangu mimi mdogo.
Kwa hiyo ndo ndivyo inapelekea kuwa sometimes unaingia, sometimes unatoka, sometimes unaingia, sometimes unatoka.
Kwa hiyo nikachukua viatu vya mtu mwingine ambaye alikuwa kama nilikuwa nimekuja kumshonea kwa sababu
Ndicho kinachopelekea.
Msimu huu kidogo mnaonekana kama una mafanikio unavyoelekea mwishoni, kwa sababu tumeona kwamba unapata nafasi hata katika mechi ngumu kama ile ya Simba na Yanga ambayo mlishinda bao 1-0.
kumkuta Yanga kumshonea Cyrus na yeye ananifanya kitu yake na mpira msubiri. Sasa ndio akaenda kufanya mazoezi akakosa.
Pengine nini kimesababisha wewe ukamshawishi kocha Luc Eymael kukupa nafasi na kumweka nje mkongo kama Kevin Yondan?
Sasa sio napiga simu bwana, leo kuna mechi, yani mechi ndio anapiga simu bwana, leo kuna mechi popote CCM wanafanya mazoezi asubuhi.
Mimi ninachoona ni kujituma, kujituma mazoezini na kufanya mazoezi yako
Bwana nyie subiri angalia sijui ya wapi.
Sawa mwanangu, sikupa.
binafsi nyumbani, ndivyo kumepelekea mimi kupata nafasi na
Ngoja kwanza nianze kwanza.
Unapenda kwenye nini sasa?
Hiyo
kujiamini. Na mimi naamini ukijiamini chochote kinawezekana ukishajiamini.
hivi
Unazungumzaje Yanga ya misimu minne iliyopita na hii ya misimu miwili iliyopita? Kwa sababu tumeona Yanga imekuwa ni ups and downs, yani imekuwa inapanda na kushuka, inakuwa inapoteza wachezaji wake wengi, inakuwa haifanyi vizuri, haijachukua ubingwa huu karibia msimu wa tatu sasa unakwenda. Nini tatizo sasa ukiangalia?
Mimi kwa upande wangu kama mchezaji, mimi ninachoona mimi ni uchumi. Uchumi wa Yanga sasa hivi sio mzuri ukilinganisha na zamani. That's why timu inakuwa haifanyi vizuri, kwa sababu ili upate kitu kizuri na ili upate mafanikio lazima na wewe mwenyewe uwe una uchumi mzuri, ndio utaweza kupata kitu kizuri.
Kama sasa akipiga simu kwa sasa hivi akataa. Yaani lakini
Ukiwa na uchumi mbaya, basi timu ndio kama hivi unavyoiona inasuasua mara hivi mara hivi. Uchumi kwangu mimi.
Unadhani nini kifanyike sasa ili kuirejesha Yanga ile ambayo ilikuwa ikifanya vizuri na kutoa mataji kama ilivyokuwa zamani?
Kwa sababu mchumba lakini hata hiyo ndio
Mimi kwa upande wangu ninachoomba nahitaji GSM.
sababu kila mtu, sababu kama ulivyompiga bani Zainab
GSM huyu mdhamini aliyoingia sasa hivi anasaidia vizuri sana. Sasa hivi Yanga kama unavyoiona inacheza vizuri na anachukua wachezaji wazuri.
piga simu simu mkataba
Mimi ninachoomba mdhamini wetu GSM aendelee kutudhamini, aendelee kutusupport, aendelee kutulipa mishahara vizuri.
bado na mkataba
Mimi naamini timu itafanya vizuri.
mpaka kukaa hapa mpaka kabaki sasa hivi
Kwenye kikosi cha Yanga kumeonekana kuna sura nyingi mpya tofauti na wakati unaingia Yanga wewe misimu karibia 6 unayosema hapa.
sasa mimi anakuja mpaka nyumbani siku nyingine na bibi yake
Na unadhani wachezaji waliopo katika kikosi cha Yanga wanastahili kuichezea Yanga?
Ya wachezaji waliokuwepo Yanga wanastahili kuchezea Yanga, ila ndo kama hivyo nilivyokuambia, wanakuwa wakishafika pale
hasira maisha magumu atakimbia alafu baadaye kuna mwana atakuwaje fanye nini?
Ushavumilia sana.
kutokana na ukubwa wa timu wanavyosikia, na wakishafika pale wakikutana na hali ya uchumi inakuwa inawakatisha tamaa wachezaji wengine
Kipindi kile timu ishaenda Morogoro mazoezi ya yeye bado
Siku ya kwanza lini yeye alipokubali.
kiujumla.
hiyo ndio nyumbani nyani
Lakini kama hivi nilivyokuambia, sasa hivi kaingia GSM na wachezaji wanachukuliwa wazuri.
huko ndo
Mimi naamini timu itafanya vizuri na wachezaji wote waliosajiliwa na Yanga wote wana uwezo wa kucheza Yanga.
matumizi na mimi wataka tena kuja huko kaenda hivyo hivyo hivyo.
Ushindani wenu na Simba unaozungumziaje? Maana yake tumeona kwamba misimu hii miwili mitatu sasa unaenda, Simba wanakuwa na washinda na wanachukua ubingwa wao.
Kama kwa yako yako usije
Na ukiangalia pia mna misimu karibia mitatu minne hamjaifunga Simba, ukiacha hii mechi ya juzi ambayo Morrison amefunga goli.
yeye hajapata thamani kaenda
Nini ambacho kinawasumbua mpaka mnakuwa dhaifu kwa Simba?
Mimi kama hicho, kama nilivyokuambia mwanzo, ukiangalia Simba na sisi sasa hivi kiuchumi, uchumi wao uko vizuri tofauti na sisi. Na sisi tukiangalia kipindi cha nyuma wakati wa Manji tulikuwa tunawasumbua sana Simba kwa sababu tulikuwa vizuri kiuchumi. Yeah, that's why ndo maana yani uchumi tu ndo umewapelekea hivi, lakini na sisi uchumi wetu ukiwa vizuri basi tutawasumbua. Sasa hivi umeona juzi wameingia GSM.
Kuja mazoezi pale
GSM kama mdhamini wetu, umeona tulichokifanya. Yeah, mimi naamini GSM akiendelea kuwepo basi Simba atapata tabu sana, tutamfunga sana.
Muislamu na huyu
Sawa sawa. Na kama unapewa nafasi ya kufanya usajili katika kikosi cha Yanga, pengine ungependekeza ni mchezaji gani na gani asajiliwe ili kuweza kuiboresha zaidi timu?
Na kuweza kufanya vizuri na kutawala ligi ya Tanzania kwa msimu ujao?
Mimi kwangu mimi ningependa asajiliwe Ajibu Mngwali, ya Pato Ngonyani, Pius Buswita, Mateo Antoni, ningependa wasajiliwe kwa sababu bado vijana wadogo na wana uwezo wa kucheza mpira na wana uwezo wa kusaidia Yanga ikafika malengo wanapotaka.
Mazoezi yanakuwa kazini. Kwa jambo wanategemea wanaambia wachezaji kitu hiki. Wachezaji kwamba yeye anataka.
Okay. Nini malengo yako sasa baada ya kufanikiwa kurudi katika kikosi cha kwanza cha Yanga baada ya kukaa nje muda mrefu?
Lakini kitokea kibovu. Lakini kwenye pili ile tunataka mwalimu yeye alikuwa
Nini mipango yako kuhakikisha kwamba unaendelea kudumu kwenye kikosi cha Yanga?
kwa mwalimu anakuambia wewe upande wako sio ndio huko usijue leo upige pasi yako basi goli yako.
Ni kuzidisha mazoezi na kumsikiliza mwalimu anachotaka ili niweze kudumu katika nafasi yangu, kwa sababu natamani kucheza, natamani kusaidia timu, natamani niwe mmoja ya watu ambao wanasaidia timu, kwa sababu muda mrefu hiyo nafasi nimeikosa.
Mtu anafanya dakika 2 3 asahau. Lakini sasa upande wa pili yeye anapata aende huko anakuja
Kwa hiyo kwa sasa mimi naamini nitajiimarisha vizuri sehemu ambayo nilikuwa na mapungufu kipindi kama sasa hivi niko nyumbani ndo nafanyia mazoezi ili nitaporudi uwanjani niwe bora zaidi.
kurudi uwezo nao. Umeona? Kwa nafasi hana anataka maelekezo.
Una nini cha kujivunia katika misimu yote sita uliocheza ukiwa na Yanga? Kitu gani ambacho sasa hivi ukiambiwa uelezee kwamba unakikumbuka na unajivunia hicho katika muda wako wote uliokuwa Yanga?
Unakuwa kama unalegea kwa sababu mtu anasema ubunifu wako. Ule ubunifu hautaki kupata haya maelekezo kwanza.
Mimi kitu ambacho ninajivunia ni experience.
Mambo hayo ubuni baadaye.
Nimepata experience kubwa sana ya kutosha.
Sasa ndo sasa kwa mtambo maelekezo anaonyesha wenyewe
Yeah, nimepata experience kwa sababu nimecheza na wachezaji tofauti tofauti, nimefundishwa na makocha tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho ninachojivunia katika klabu ya Yanga ni kupata experience ya mpira.
maelekezo huko kupata experience na watu ambapo maneno
Na leo hii kama ligi inamalizika, wewe kwa msimu huu unaweza kujivunia kitu gani kwamba katika Yanga kwamba nimeifanyia Yanga hichi na hichi na hichi kwa msimu huu?
au pata kwa yake mpaka naanzisha. Kuna pressure kubwa ndio anakuja pale.
Kwangu mimi msimu huu kitu ambacho naweza kujivunia ni kwanza ni kuwafunga Simba, kuwafunga Simba ambapo mimi ndo nikiwa kama beki wao mmoja wakati, ni kitu ambacho najivunia sana kwa sababu ni muda mrefu sana Yanga haijaifunga Simba.
Game ya hiyo mingine sasa wale wanafanya kazi pia kutulia na uanzisha. Mwalimu alikuwa anamkubali mimi, mwalimu maelekezo. Mwalimu akikupa maelekezo fanya hivi.
Kwa hiyo kitu ambacho ninajivunia ni kitu hicho, kitu ambacho najivunia msimu huu.
Au kazi yako hizi tu.
Na pengine kwa kumalizia tu kwamba watu wanataka kujua hili jina la Makapu ni jina la kwako halisi ama ni jina tu la AKA?
Ya, zinakuja.
Jina la Makapu sio jina langu halisi, jina la AKA nilipewa nilipokuwa Zanzibar kule na
Ilikuwa kama kamaliza nasubiri kamaliza.
Ndio.
mtu mmoja anaitwa Muhajiri, wenyewe tunamuita Beko, ndiye alinitunga hilo jina la Makapu.
Na ilitokana na nini mpaka akakupa jina hilo?
Yaani
Nilipa jina hilo la Makapu kwa sababu nilikuwa napenda sana kuweka kifua.
yaani mtu pasa
Kifuani, je, mnaita kifuani kule kwetu kuweka mpira hapa kifuani tunaita kapuni. Napenda kuweka kapuni. Kwa hiyo nilipokuwa napenda sana kuweka mipira hapa kifuani, watu wakalitunga hilo jina Makapu, Makapu, Makapu.
kumbuka yale mwenyewe.
Kwa hiyo ndo mpaka leo nalitumia hilo jina.
Okay. Basi shukrani sana Saidi Makapu kwa kutembelea leo Sports, Akida Sports, na pengine panapo majaliwa siku nyingine tena tukikuhitaji basi usisite kufanya hivyo.
Bado viongozi wale hakuna sheria.